Msongamano mkubwa umeshuhudiwa katika maduka ya kuuza sare za shule mjini Kitale baada ya wamiliki wa maduka hayo kudokeza kwamba hawakuwa wameweka sare za kutosha. Wamiliki wa maduka hayo wanasema kila mwaka wao hutumia zaidi ya miezi 5 kujitayarisha kuuza sare za shule, lakini mwaka huu walichelewa kufanya hivyo kutokana na mswada uliokuwa umewasilishwa bungeni ili kuweka sheria kuwa sare zote za shule nchini kuwa sawa katika mikakati ya kupunguza gharama ya kununua sare. Na wazazi wakisema japo wamechelewa kuwanunulia watoto wao sare, wamesifia hatua ya Wizara ya Elimu kuhakikisha hawashinikizwi kununua sare hizo shuleni.
Omaya. Sasa kidogo nani anapiga simu.
Tunajaribu tuwezavyo kwa sababu tumeanza hii kazi hii Disemba, wakati minister amesema wanafunzi wanunue uniform kwa maduka, ndio tumeanza mambo ya kushona na kujitayarisha. Na kazi hii unaweza imagine we normally do it for 6 or more than 6 months just preparation. Sasa tunaifanya kwa mwezi moja. Sasa hiyo msongamano tunafanya na tunauza.
Walimu, the school fraternity walikuwa wanaingia into a business that is not in their circle. Sasa unaona mzazi anaweza mistake, you are asking for school fees, you are asking for also selling those fabrics in school and uniforms. It was not very nice.